Kama ambavyo umekuja hapa,
It's like how you've come here.
haya macho ya mwili wa damu na nyama yamekuelekeza mpaka ukafika hapa.
These physical eyes have led you up to come here.
Do you know there are spiritual eyes?
Unajua kwamba kuna macho ya kiroho,
Eyes to see.
macho ili kuona.
My question is, are you blind or do you see?
My question is, wewe ni kipofu au unaona?
Unajua unanisikia hapo unaponisikia.
I know you can hear where you're hearing me.
Asante Mungu aliyekupa masikio kwenye mwili wa damu na nyama.
Thank God that has given you ears in the physical.
Swali langu, je, una sikio la rohoni
Now my question is, do you have a spiritual ear
ili uweze kusikia
so that you can hear those things that God wants?
yale Mungu anayotaka? Moja ya kitu huwa natamani watu wajue ni kwamba
One of the things I want people to know,
kiasili
in origin,
Mungu alipomuumba mwanadamu
when God created man,
hakuumasa ulimwengu wa mwili wa damu na nyama kwanza.
he did not master the physical world first.
He was so strong in the spirit more than physical realm.
Aliweza kuelekeza zaidi kwenye ulimwengu wa roho zaidi ya ulimwengu wa mwili na damu na nyama.
Adamu kabla ya kuanguka was a spiritual man.
Before Adam fell, alikuwa kiumbe wa kiroho.
He was not a physical man.
Hakuwa kiumbe wa mwili wa damu na nyama.
The problem of sin always brings us in a physical realm.
Tatizo la dhambi linaturudisha kwenye ulimwengu wa mwili wa damu na nyama.
Sometimes you cannot trust God because of the history and the life of sin you are living.
Kuna saa huwezi kumwamini Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi ambayo umekuwa ukiishi.
Nadhani kukumbusha ya kwamba Adamu hakuwa kiumbe wa mwilini kwanza.
I want to remind you that Adam was not a physical being first.
He was a spiritual man before he became a physical man.
Alikuwa kiumbe wa kiroho kwanza kabla hajawa kiumbe wa kimwili.
Aliwekwa Edeni akaishi pale maisha ya kiroho.
He was kept in Eden to live the life of spirit,
Unanisikia ninachosema? Akaishi maisha ya kiroho katika kiwango ambacho hakujua kama kuna nguo.
to the point that he didn't know that they're garments.
Siku anamkosea Mungu, dhambi ikamleta kwenye physical.
The day that he wronged God, sin now brought him back kwenye ulimwengu wa mwili na damu na nyama. The reason that Jesus came to save us.
Sababu ya Yesu kuja kutuokoa
The reason that Jesus came to save us,
si tu kwamba tufe tuende mbinguni kwanza, ni kuturudishia originality ya kumaster ulimwengu wa roho hapa duniani.
not just
Maana nafikiri unajua ya kwamba maisha ya uzima wa milele hauanzii mbinguni, unaanzia hapa duniani.
because you know the life of everlasting life does not start in heaven, it starts here.
Na uzima wa milele ndio huu
And the everlasting life is this:
wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
to know you, God, and the true God, and Jesus Christ that you have sent.
Wewe uliookoka, kuna maisha unayaishi sasa,
You that has been saved, there's a life that you're living now.
na ndio maana haipaswi kuwa fumbo na hofu kama utachukuliwa
And that's why it shouldn't scare you that you'll be taken away.
au hautachukuliwa.
If you'll be taken away,
Ukiona kwako maswali haya yanakupa wasiwasi,
if you see these questions are giving you a worry,
manake kuna aina ya ufu unatakiwa kujihusisha nayo.
now there's a type of death that you're supposed to involve yourself with.
Death. Adamu alikuwa kiumbe wa kiroho
Adam was a spiritual being before he became a physical being, and he was successful.
kabla ya kuwa kiumbe wa kimwili, na alifanikiwa sana. Siku alipomkosea Mungu, automatically become a physical man.
The day he wronged God, moja kwa moja akawa kiumbe wa kimwili.
Na ndio maana sababu ya kuja kwa Yesu
And that's why the reason of the coming of Jesus,
ni kuturudishia nafasi ya kikuhani
it's to give us the priest position and the king position.
na nafasi ya kifalme. Maana yake Adamu alipoteza ukuhani
That means Adam lost the priesthood in the spirit,
ukiroho, na Adamu alipoteza ufalme
and Adam lost kingship
katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual world.
Maandiko yanasema Yosia
The Bible says Josiah,
akajitia moyo
he gave himself hope
amtafute Mungu katika siku za Zerubabeli,
to search God on the days of Zerubbabel,
mtu aliyejaa maono ya Mungu
a man with visions of God and the knowledge.
na maarifa ya kimungu. Mimi nataka nikuonyeshe kesho, nataka tufike mahali ambapo watu wanaweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wajue kazi zao ziko wapi.
I want people to enter in the spirit and know where their jobs are.
Najua wengi hawezi kuamini ninachosema, lakini kina Daniel walikuwa na uwezo huo.
Daniel had that capability.
Walikuwa na uwezo huo.
They had that capability.
Kasome maandiko, nchi nzima iko kimya.
Go to the Bible. The entire country It was quiet.
Ati waganga na waasiri wako kimya.
Even the witch doctors were quiet.
Lakini kina Daniel wanapoletewa hoja wanasema tupe usiku huu tu.
But when Daniel came, they said, just give us tonight.
Tupe usiku huu tu.
Just give us only this night.
Tukamuulize Bwana kwa habari ya hii ndoto na tafsiri ya hii ndoto.
We can ask our Lord about this dream and the meaning of this dream.
Alafu Daniel anarudi anakuja kuwaambia wenzake.
And that Daniel came back and to tell the others.
Anawaambia mmesikia ya kwamba tuna mauti inatutafuta, tunauawa sawa sawa na waganga, tumlingane Mungu. Maandiko anasema wakaingia katika toba, wakamtafuta Mungu.
The Bible says they entered into repentance to search for God.
Wakati dunia nzima iko kwenye tension, ukiujua ulimwengu wa roho utakuwa unashangaa watu wanalia nini.
When you know the spiritual world, you'll be surprised, why are people crying?
Alama ya kwamba unalia pamoja nao ni kwamba kilichowazuia wao kimekuzuia na wewe pia.
The sign that you're crying with them is because there's something that has blocked them has also blocked you.
Alama ya kwamba unanung'unika pamoja nao
The sign that you're side like them,
ni tafsiri ya kwamba kilichowazuia wao kimekuzuia na wewe.
it means what has blocked them has also blocked you.
Kina Daniel walipopewa hizi taarifa
When Daniel and the others were given this information, they said, just give us this night only so we can ask Lord.
wakasema tupe usiku huu tu nasi tukamuulize Bwana. Maandiko yanasema wakaenda wakajifungia.
The Bible says they went and hid themselves.
Nitakuonyesha namna malango ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Moja ya lango lilitumika hapa inaitwa lango la rehema.
One of the gates that was used there is the gate of mercy.
Lango la rehema.
The gate of mercy.
Maandiko yanasema wakamuomba Mungu rehema juu ya jambo hilo.
The Bible says they asked God for mercy for that thing.
Wewe mara nyingi unaambia Mungu nifunulie, hiyo sio lugha tu ya kiroho.
Many times you ask God, just reveal it to me. That is not the language of the Spirit.
Sio lugha ya kiroho. Hao majamaa hawakusema tu Mungu tufunulie, Biblia inasema wakaomba rehema kwa jambo hilo.
They asked for repentance about that thing.
Na Mungu usiku wakati wamemaliza maombi, wamelala namna hii, Bwana akamtokea Daniel katika ndoto ya usiku.
And at night when they were asleep,
Akampa ndoto nzima ya mfalme
God gave him the entire dream of the king,
ambayo ndio ilikuwa inatakiwa, maana mfalme ameota ndoto
because the king had a dream
na hajui ndoto aliyoota.
and did not remember that dream.
Waganga wamepewa kazi ya kusema ni ndoto gani,
The witch doctors were given an assignment to say what was the dream, but they did not know.
hawajui. Wamesema hilo unaloliomba hakuna Mungu anayeweza kulitatua.
They said, what you're praying about?
Kumbe ulimwengu wa shetani huo una mwisho.
Oh, so that the evil of that,
Ukijihusisha kwenye ulimwengu wa roho upande wa shetani, you will suffer. Sometimes you will suffer. Hana majibu ya kutosha. Kuna vitu shetani hana majibu ya kutosha.
if you involve yourself in the spiritual darkness of evil, there will be a time that has an end.
Wale waganga wanasema hili jambo unaoliuliza, hata kama sijui ni Mungu yupi, labda Mungu asiye na kikao na wanadamu
Maybe that God that does not have a meeting with men
ndiye atakufunulia haya.
that will reveal those to you.
Lakini angalia, Daniel walikaa wakamtafuta Mungu
But see, Daniel searched for God
katikati ya maombi mazito
in the middle of heavy prayers at night.
usiku wa manane. Bwana akawatokea, akamletea Daniel ndoto nzima.
God appeared to them and brought to Daniel the entire dream.
Na sio hivyo tu, na tafsiri ya ile ndoto.
And not only that, and the meaning of that dream.
Alafu asubuhi anatokea mbele ya mfalme, anamwambia Arioko,
And in the morning he goes before the king. He said, Arioko,
mwambie mfalme tumeshapata jibu.
tell God that we already have an answer.
Nadhani kuonyesha kwamba
I want to show you that
ulimwengu wa roho unaulizwa.
the spiritual world is always being asked.
Hawajanisikia nilichosema.
They haven't heard me.
Ulimwengu wa roho unaulizwa.
The spiritual world is always being asked.
Kesho nitaenda ndani zaidi hapo kuonyesha.
Tomorrow I'll go deeper to show you.
Hata watawala wetu na nini, ni uongo kuamini kwamba wanajiongoza kwa katiba na sheria tu. Kuna mahali huwa wanauliza.
Even these people, our rulers, there's a place that they always ask.
Katika Israeli ilifika mahali wakaacha kuuliza kwa manabii, wakaenda kuuliza kwa waganga na wasoma nyota. My question is, where are you asking?
Swali langu ni kwamba wewe unauliza wapi?
Swali langu ni hili, unauliza wapi juu ya ndoa yako?
My question is, where do you ask about your marriage?
Unauliza wapi juu ya watoto wako?
Where do you ask about your children?
Unauliza wapi juu ya kesho unaoiendea?
Where do you ask about the tomorrow that you're going?
Unauliza wapi juu ya mahusiano ulioanza?
Where do you ask about the relationship that you've started?
Unauliza wapi juu ya kipawa ulichobeba?
Where do you ask about the gift that you have?
Unauliza wapi?
Where do you ask?
Pata ya boshina marakatobe hata. Where do you ask?
Ni wapi unauliza?
Where do you ask?
Ni wapi unauliza?
Ulimwengu wa roho huwa unaulizwa, nipande Ramothi Gileadi au nisipande?
The spiritual world is always asked. What? Should I go or not?
Niende au nisiende?
Should I go or should I not go?
Niingie au nisiingie?
Should I enter or not enter?
Yaliyo mafumbo kwako
Those things that are very,
si mafumbo kwenye ulimwengu wa roho.
they are not questions in the spiritual world.
Yaliyo maswali kwako si maswali, ni majibu kwenye ulimwengu wa roho.
Those that are questions to you are not questions, they are answers in the spiritual world.
My question is, where are you asking?
Swali langu, unauliza wapi?
The ministry is not growing.
Huduma haikui.
Where do you ask?
Unauliza wapi?
There is a conflict in your marriage.
Kuna shida kwenye ndoa yako.
Where do you ask?
Wapi unauliza?
There is a problem in your finances.
Kuna shida kwenye uchumi wako.
Where do you ask?
Ni wapi unauliza?
There is a problem in everything you are doing.
Kuna shida kwenye mambo yote unayoyafanya.
My question is, where do you ask?
Swali langu ni hili. Ni wapi unauliza?
Na maandiko yako wazi kabisa, uniulize.
And the Bible is very open.
Njooni tusemezane, asema Bwana,
Ask me,
nami nitawaonyesha mambo makubwa
and I will show you big things that are hard, that you do not know.
na magumu msiyoyajua. Kuna watu mngejua ulimwengu wa roho unahusishwa,
If you had known, if the spiritual world is being involved,
hayo maisha ya ndoa ya mateso usingekaa, usingeingia.
that life of marriage you would not go into.
Kuna watu mngejua kwamba ulimwengu wa roho unaulizwa,
There are people that if you knew the spiritual world is being asked,
kuna aina ya mambo unayoyapitia sasa
there are things that you're going through right now, you would not go through it.
usingeyapitia. My question is, where do you ask?
Swali langu ni hili. Ni wapi unauliza?
Mungu kwa kugundua ya kwamba mwanadamu aliyeokoka amezaliwa upya
God, knowing that a person that is saved has been born the second time
na anahitaji kuendea ulimwengu wa roho.
and needs to navigate in the spiritual realm.
Sasa mtu akishaokoka, kama ambavyo anatembea kwenye mwili wa damu na nyama, macho yanaona, masikio yanasikia, Mungu akatengeneza mfumo maalum kwa ajili ya wanadamu, kiunganishi cha wanadamu wa mwili wa damu na nyama na ulimwengu wa roho.
Now, after someone is saved, God also created something to connect men in the spiritual world and in the physical world.
Na kiungo hiko kikaitwa baada ya kuokoka kumpata Roho Mtakatifu.
And that instrument that was created was to get Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu moja wapo kubwa ni kufanya link,
The work of the Holy Spirit, one of the work of the Holy Spirit is to create a link,
to link a man with the realm of the spirit.
kumuunganisha mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho.
That's among of the work.
Hizo ni moja ya kazi.
Na ndio maana Yesu anazungumza, anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli
And that's why Jesus speaks. He says, when that true Holy Spirit comes, he will take you into all truth and all the things that are to come.
atawatia kwenye kweli yote. Alafu anasema na mambo yajayo atawapasheni habari zake.
He will inform you of his information.
To me, anyone who have Holy Spirit is a prophet in nature.
Mimi yoyote yule ambaye ana Roho Mtakatifu ni nabii.
Unaweza ukawa na neema ama huduma ya kinabii lakini usiwe na ofisi ya kinabii.
You can have a gift of the...
Haiwezekani kuwa Mkristo usiye na huduma ya kinabii,
You cannot be a Christian that does not have a ministry of prophet.
kwa sababu Ukristo umefungamanishwa kwa kiungo maalum kinachoitwa Roho Mtakatifu.
Because Christianity is connected to something that is called Holy Spirit.
Ndio hapo kuna tofauti ya Ukristo na imani zingine zozote unazojua wewe.
And that's where there's a difference between Christianity and all other faith that you know.
Mungu kwa kuelewa ya kwamba wanadamu ingawa sasa wamezaliwa katika roho wanaishi mwilini,
And God, for him to know that these people have been born of the Spirit, but they live in the physical,
ili niweze kuwaunganisha rohoni nitawapa nani? Roho Mtakatifu.
in order for me to connect them in the Spirit, I need to give them Holy Spirit.
Sasa hapa kuna mambo manne.
Now here there are four things.
Moja, watampokea Roho Mtakatifu.
One, they will receive Holy Spirit.
Watampokea.
They will receive him.
Ni utayari wao wenyewe.
It is their readiness themselves.
Wakishaokoka,
After they are saved,
ningekuwa na muda ningeenda mbali zaidi kukuonyesha. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio kujifanya watoto wa Mungu.
the Bible says they were made to become children of God. They did not make themselves.
We don't make ourselves. We have received a power to be made.
Hatujifanyi wenyewe. Tumepokea nguvu ya kutengenezwa.
If you are struggling to make yourself,
Kama unahangaika kujitengeneza mwenyewe,
that means you need the power of the Holy Spirit.
ina maana unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
One day you will give up.
Siku moja utaacha.
Naomba niulize swali, nani hapa amewahi kujikatia tamaa kwenye maisha ya wokovu?
How many people here have given up?
Kuna vitu unatamani kuendelea navyo upendeza Mungu, lakini unajikuta kuna saa unarudi, yamkini umeshavukaga huko. Wangapi wamewahi kufika kwenye hali ya namna hiyo? Okay. Kama hujafika hapo, wewe ni mnafiki. It's a sign of hypocrisy.
Kama hujafika hapo, wewe ni mnafiki.
Hallelujah. Because you don't have power to make yourself.
Kwa sababu hauna nguvu ya kujitengeneza mwenyewe.
He will make you. Anasema akawapa uwezo wa kufanyika, to become.
He said he gave them power ya kuwa, to become.
Petro kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa anajitahidi kwa nguvu zake zote
Peter, before he was filled with the Holy Spirit, he tried with all his power to not do any wrongs.
asifanye makosa, lakini alijikuta ndio mkosaji kuliko mitume wengine wote.
But he found himself doing all the wrong things more than any other apostle.
Unatakiwa ujue tabia zote mbaya unazozijua mitume walikuwa nazo.
You need to know all the bad habits that you have. The apostle had them.
Mitume walikuwa na tabia mbaya hata ya zinaa, kama una habari.
The apostles even fornicated, if you didn't know.
Siku moja wamemkuta Yesu na mwanamke Msamaria, akasema bila shaka huyu jamaa ana. Huwezi kumwazia mtu kingine kama akikusumbui wewe.
You cannot think of something for someone if it does not disturb you.
Na ndio maana kuwa makini sana, usihukumu watu.
And that's why be very careful. Do not condemn people.
Kuna watu wana midomo ya kuongelea wengine sana, alafu akijichunguza kitu hicho hicho na chenyewe kinawatafuna wao.
There are people that talk about others, but if they
Yesu akawakemea akasema, unaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, lakini kwako kuna ngema.
rebuked them,
Mnafiki wewe, ondoa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndivyo utapata uwezo wa kuona vyema kibanzi cha jirani yako.
he said, you are a hypocrite. Remove it. Remove it first from you. That's when you'll be able to see it in your neighbor.
Ndio utapewa uwezo wa kuona zaidi
That's when you'll be given power to see more about your neighbor.
juu ya jirani yako. Punga mkono wako namna hii, ona nini?
Wave your hand.
Zamani tulikuwa tunasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana waliompokea. Shh, naona mnazubaa, hamjawahi kusikia.
I see you're surprised.
Yeah. That you know. But we have a song, and it was a very powerful, it was a gospel within a song.
Lakini tuna wimbo na ilikuwa nyimbo ya Injili.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Umesikia kwamba walijipa uwezo?
Have you heard that they gave themselves power?
If you need to be frustrated
Kama unataka kuchanganyikiwa na kufa kabla ya muda wako kiroho,
and to die before time spiritually, think you can make yourself.
waza kwamba unaweza kujitengeneza mwenyewe.
You will be frustrated, you will give up.
Utakata tamaa.
In fact, anataka tu ujitie nira yake,
Kwa kifupi tu, he just wants you to give him his and to learn from him.
ukajifunze kwake. Maana yake, submit yourself to the authority of the Holy Spirit after you receive.
Maana yake shuka chini ujinyenyekeze kwa Roho Mtakatifu.
Kuna vitu watu wanaviona kwako ni vibaya, sio vya wokovu, na unaviona ni sawa kwa sababu hujajitia nira vizuri,
There are things that you see are okay, but others see them as bad things. It's because the yoke has not been catched properly.
ili yeye akusaidie
So in order for him to help you
kufika pale Mungu anapotaka. Now, Roho Mtakatifu ni kiungo
to reach where God wants you to reach. Now, Holy Spirit is an instrument
cha mwanadamu aliyeokoka
of a man that is been saved, that has a physical body,
mwenye mwili wa damu na nyama, lakini anatakiwa awe connected na ulimwengu wa roho.
but is to be connected to the spiritual realm.
Sasa huyu mtu akishaokoka lazima apokee Roho Mtakatifu.
Now, after this person is saved, he must receive the Holy Spirit.